Napenda kuwajulisha kuwa benki yetu ya CRDB leo hii inaingia mkataba kwa miaka 3.5 kuidhamini ligi ya kombe la shirikisho, yani TFF Federation Cup, inayoendeshwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ambayo sasa itaitwa, nimeweka kituo kidogo ili kusudi hii message iweze kufika vizuri, ambayo sasa itaitwa CRDB Bank Federation Cup. Nyote hapa mnafahamu kwamba ligi hii kwa sasa imefikia hatua ya 16 bora. Udhamini wetu unaanza hapo mpaka msimu huu wa mwaka huu 23-24 utakapomalizika. Pake mashindano yameanza sasa hivi yako kwenye 16 bora na tunaanzia hapo. Kwa msimu mitatu ijayo, yani kuanzia hapa ambako nimetaja, kwa misimu mitatu ijayo, yani kuanzia ule wa mwaka 24-25, mashindano haya yataendeleshwa rasmi chini ya udhamini wa benki yetu ya CRDB. Kwa tunadhamini kuanzia kipindi kilichobaki kwa msimu huu na msimu ijayo kuendelea. Udhamini huu una thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 3.759. Hapo na kodi ya serikali iko ndani. Kwa kuanzia mwaka huu benki itatoa, kwa maana ya kipindi kidogo kilichobaki cha kumalizia 16, benki itatoa dola za Kimarekani 100,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 255 ili kuiwezesha TFF kufanikisha mechi zilizobaki mpaka kuhitimisha msimu uliobaki. Na msimu unaofuata ambazo meza zinaendelea kutumika msimu yote mitatu kadiri msimu unavyoendeshwa kuanzia mwanzo hadi mwisho, na jumla kiasi ambacho nimekitaja ni hicho. Fedha hizi tutakazozitoa zinajumuisha zawadi ya mshindi wa michuano, yani timu itakayobeba kombe, mchezaji bora wa kila mechi na mchezaji bora wa mzunguko, goli bora la mechi na goli bora la mzunguko, pamoja na timu bora ya msimu. Nadhani hapa waandishi wa habari mmepaelewa vizuri sana. Nikimalizia, maana hili ndio eneo kubwa la msingi. Kwenye michezo huwa hatuna hotuba nyingi au ndefu. Naomba nisiwachoshe kwa maneno mengi, kwa leo tupo hapa kwa jambo moja la kusaini makubaliano, lakini tusingeweza kusaini makubaliano bila kuweza kuwaelezea malengo na madhumuni na kwa nini tuko hapa. Hivyo naomba nitoe fursa ya utekelezaji wa jambo litakalofuata, ambao ni fursa ya kuweka sahihi, lakini mwanzo wa mashirikiano. Na hapa naomba nisisitize kidogo. Kwanza niwapongeze sana TFF. Nimewapongeza mwanzo, lakini tumeona vipaji. Tunaposema vipaji vya michezo huwa vinaanza chini, na wanafanya vizuri sana kwenye timu, hata timu za vijana wadogo. Na benki yetu tumekuwa tukishiriki kwa kiasi kubwa kwa njia mbalimbali kusapoti michezo. Huu mwanzo tunaoanza leo ni ashirio kubwa kwamba sasa CRDB Bank, benki bora na benki kubwa na benki zalendo, itashirikiana kwa karibu sana na TFF kukuza vipaji vya michezo katika nyanja mbalimbali.
Haya ni mashindano ambayo yanashirikisha timu nyingi zaidi Tanzania. Ligi kuu timu 16, Champions 16, Ligi 1 16, RCL timu 28. Kwa hiyo CRDB Bank Federation Cup ina zaidi ya timu 100. Na mashindano haya, Mheshimiwa Mkurugenzi, yanaanzia toka level ya wilaya. Nadhani pia azma yako wewe ya kuwa nchi nzima kwa kushirikiana na TFF umeshafika. Lakini pia zaidi ya nusu za mechi za kombe la shirikisho zinaonyeshwa moja kwa moja kupitia Azam TV ambayo ndiye mwenye haki ya matangazo ya televisheni katika mashindano haya.
Ubora wa mashindano, uadilifu pamoja na weledi katika uendeshaji shughuli zetu ni moja ya vitu vilivyofanya benki ya CRDB kukubali kushirikiana nasi, hivyo kuwekeza fedha zake. Niwahakikishie CRDB na wadhamini wetu wengine wote kuwa tumejipanga kuendelea kupandisha kiwango cha mpira wa miguu nchini kupitia maeneo yote husika, ikiwemo shindano hili la shirikisho la CRDB Bank Federation Cup. Azma ya uongozi wa TFF chini yangu ni kuhakikisha kuwa tunaongeza ubora wa mashindano ya kombe la shirikisho, hivyo kufanya ushiriki wetu katika mashindano ya CAF katika ngazi ya klabu unakuwa mafanikio zaidi. Fedha za udhamini huu tutazielekeza katika maeneo ya msingi, hasa kusaidia gharama za ushiriki wa vilabu husika ikiwemo usafiri na malazi, lakini pia kuimarisha mashindano katika maeneo mengineyo ikiwemo uendeshaji. Nipende pia kama alivyosema kwamba sasa hivi tuko kwenye raundi ya 16 bora, kwa maana muda si mrefu tutakwenda kwenye robo finali na tutakwenda nusu finali, hatimaye finali. Mkurugenzi, sisi kama shirikisho kwenye kikao chetu kilichofanyika Babati mwezi uliopita tumeamua kuwa fainali mwaka huu zitafanyika kwenye uwanja wa Tanzanite mjini Babati, ambao ni uwanja umetengenezwa katika kiwango kizuri kwa serikali ya mkoa wa Manyara, tukishirikiana nao. Tunatangaza hivi watu hawajui, lakini kila ambaye anakwenda pale akifika atashangaa. Kuna kitu kikubwa kimefanyika pale. Kwa hiyo fainali zinafanyika pale. Nusu fainali zitakuwa mbili. Moja tutacheza Mwanza, nyingine hatutatangaza bado, iko nafasi wazi kwa mkoa ambao utakuwa umerekebisha miundombinu na ikakizi haja, lakini pia na vitu vingine ambavyo vigezo vingine ambavyo tutakuwa tumeviweka kuvitimiza. Kwa hiyo tutakavyoenda tutatangaza mkoa wa pili ambao utakuwa na fainali mojawapo. Hii ni mojawapo ya mikakati yetu kuhakikisha kwamba mpira wa miguu unachezwa nchi nzima. Tunapeleka mashindano haya kutoa shukurani na sapoti kwa juhudi ambazo zinafanywa na maeneo yale husika, lakini pia kuhakikisha kwamba tunapeleka mpira huko. Kwa hiyo tumetoa bado nafasi iko wazi kwa sehemu yoyote, na watendaji wa TFF wataendelea kufuatilia na watatueleza kwamba ni sehemu gani ambayo inakizi. Kuna baadhi ya mikoa tumeipa changamoto hiyo waweze kurekebisha miundombinu ili tuweze kuwapa nafasi hiyo, lakini bado tuko katika michakato ya kuangalia utaratibu gani.